Rais Muthiora Kariara alifurushwa kwao Kericho katika ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007. Kama anavyoarifu Lofty Matambo, mbali na kuwa na ujasiri ambao ulidhihirika hapo jana, Muthiora anampenda mnyama mbwa.
Mtaani Kawangware ndiko alikotupa miadi mwaniaji mwenza urais wa Daktari Japhet Kavinga. Nampa heshima anayoitaraji Eliud Muthiora Kariara, labda kuanzia tarehe 9 Agosti baada ya uchaguzi mkuu.
Uko poa? Haya, mambo.
Maisha yake ya mwingiliano wa hali ya juu na wakubwa kwa wadogo yanaashiria aishipo.
Mie maisha yangu mengi nimeishi katika mitaa kama hii na niko najisikia kawaida. I'm at home in this kind of an environment.
Mfasaha huyu wa lugha alizaliwa mpakani Isibania katika kaunti ya Migori baada ya kumaliza masomo ya shule ya upili ya Kanga, Migori. Alijiunga na chuo kikuu cha Nairobi alikosomea shahada ya sayansi ya hisabati. Jamaa huyu wa umri wa miaka 35 alipotangaza kuwania urais, mchumbawe, bibie na familia yake nzima ilimuona kama mwehu.
Nahitaji kurudi kulala ili hiyo ndoto ikamilike. Maanake ambavyo nimewaambia kuwa nawania kuwa rais ni kama hiyo ndoto haijakamilika.
Hatukuwa tukiamini, tulikuwa tukifikiri anacheza tu, anaongea tu, ili anaamuka asubuhi anaenda, tunamuona kwa TV anaongea.
Ni mzao wa pili ila tegemeo aliyehamia hapa na jamii yake mwaka 2009 baada ya makao yao kuvamiwa na kuchomwa huko Kericho katika ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007. Hili lilimpa msukumo wa kutaka uongozi kileleni.
Naamini kwamba Kenya inahitaji dawa, na ili tutibu Kenya, basi unahitaji the instruments and the tools that will give you the authority.
Alipojitokeza jana kwenye mdahalo wa wagombea wenza pekee baada ya wenzake 7 akiwemo Kalonzo Musyoka na William Ruto kuukwepa, wengi walitamani kumjua zaidi.
Nimeishia kufuga mbwa.
Muthiora anapenda mbwa. Mbali na ufugaji wa nguruwe, amekuwa mcheza kandanda kama mlinda lango kwa miaka 21, timu zikiwemo Kawangware Sports Club na World Hope iliyogeuzwa na kuwa City Stars aliyoisaidia kukwea kileleni hadi kwenye ligi kuu mwaka 2005. Kwa sasa amekitupilia mbali kibarua chake cha benki ili kujisukuma hadi ikulu yeye na rais wake Kavinga, huku masomo yake ya shahada ya uzamifu yakiendelea kumkuna kichwa. Wasemavyo Waswahili kwamba painamapo ndipo painukapo, ndivyo anavyoamini Muthiora kwamba kutoka papa hapa atainuka na kuja kuwa kiongozi wa taifa hili la Kenya. Lofty Matambo, KTN Leo, kutoka mtaa wa Kawangware, Nairobi.